Halo,
Halo?
habari yako Tombombo?
Salama, nakusikiliza.
Unaongea na Mama Vero.
Nishakujua, ongea.
Nisikilize Tombombo, nimekufikiria, nimeamua tu nikupe zawadi yako, zawadi ya penzi.
Unasemaje?
Nimekwambia sitaki kuona.
Shani, mimi siwezi kukuacha Shani, mimi siwezi kukuacha.
Sitaki kukuona, unanielewa? Unanielewa mimi mamako mzazi?
Mimi siwezi kukuacha Shani.
Sitaki. Mimi nataka mwanaume mwenye pesa, unanielewa?
Shani, mimi nakupenda Shani, mimi nakupenda Shani.
Mapenzi mimi nayo yashaisha. Wewe.
Mimi siwezi kukuacha Shani. Mimi sasa naenda wapi jamani? Mimi naenda wapi huku sasa? Mimi naenda wapi huku?
Hivyo wewe una yuko na mwenzio? Wewe umechanganyikiwa na akili wewe.
Mimi naenda wapi huku? Mimi naenda wapi sasa Shani?
Nenda kwa mke wako.
Mimi nataka nimwache mke wangu Shani. Mimi nataka nimwache mke wangu.
Nisikilize nikwambie.
Mimi nataka nimwache mke wangu Shani. Eh?
Umekuwa chizi wa mapenzi wewe. Umekuwa chizi wa mapenzi.
Mimi siwezi kukuacha, mimi siwezi kukuacha. Majirani!
Jamani.
Njoo msaidie huku. Njoo msaidie.
Wewe.
Sisi kwa kazi, siwezi kukuacha.
Wewe koma wewe. Sinjazie nzi nyumbani kwangu hapa. Mimi ndio mwanamke wako wa kwanza.
Sasa kuacha niseme kuachaje? Eh?
Wewe mbona king'ang'anizi baba wewe? Wewe vipi? Mimi ndio mke wako wa kwanza. Unashakubulia mke wa ndoa ananilia mimi.
Basi Shani.
Tafute hiyo pesa afu uje unitafute. Unaelewa?
Shani, Shani. Kimeumana. Buda yuko hai. Nimemwona kwa macho yangu mawili. Buda hujamuua. Buda yuko hai kwa heri.
Naenda kupata zawadi yangu ya penzi. Hachimene kule, hachimene kule, gwa gwa. Hachimene kule, hachimene kule, gwa gwa.
Shani! Shani! Shani, Shani, Shani! Shani! Shani!
Oya, nisikilize mwamba. Relax, punguza hasira, maana naona unaweza ukaua hata mtu. Hapa ndo kwa yule mama ambaye nimemfanyia kazi yake na akawa ananizungusha zungusha kunipa zawadi yangu, zawadi ya penzi. Na ndio maana nimekufufua ili tuje kumbananisha mpaka mimi anipe zawadi yangu. Mama. Nisikilize mama, tena nisikilize kwa makini sana. Ni kwa muda sasa nilikuwa natumia ustaarabu kudai haki yangu, lakini mpaka leo unazungusha zungusha kama feni. Sasa leo nimekuja na mwamba nikubananishe mpaka nipate zawadi yangu, zawadi ya penzi. Mwamba huyo hapo.
Tombombo, sikuelewi yani, unaropoka ropoka unaongea ongea tu. Mwamba mwamba, mwamba mwenyewe yuko wapi?
Kwani sasa hivi uone macho yamepofuka? Mwamba si unaenda?
Wewe unaenda wapi? Rudi hapa.
Shani, mke wangu, sikiliza. Naomba uniambie kipi kimetokea, please. Unajua wewe ndio sukari ya moyo wangu. Kwa hiyo Sitaki kitu kibaya kikukute. Niambie ni kipi kimekukuta?
Sisi kuongea na wewe, naomba uondoke.
Ah, Shani. Sasa Shani, unajua kabisa ninavyokupenda. Naondokaje? Shani, nikuache wewe niende kwa mwanamke gani? Angalau ulikuwa mrembo, Mungu kakuumba sura nzuri.
Nisikilize kwa makini na kuingie. Tombombo, mimi sio mwanamke wa kirahisi rahisi kama unavyonifikiria. Nilikuwa nishaanza kufikiria maskini ya Mungu ili nikupe zawadi yako. Lakini kwa hili la leo hautokaa upate unachokihitaji mpaka unaingia kaburini.
Kwa hiyo unataka tushindane, si ndio? Nakuuliza, unataka tushindane? Nisikilize sasa, nitahakikisha natumia nguvu, connection na kila kitu nilicho nacho, ikiwemo hata kuuza uganga wangu pale inapobidi, ili mradi nipate zawadi yangu, zawadi ya penzi. Sasa tutaona.
Naona suala nilolifanya sio la busara, maana ni kweli alifanya kazi yangu vizuri na kwa ufanisi mkubwa, na kama kujichanganya, nilijichanganya mimi mwenyewe. Sikupaswa kabisa kumwahidi penzi. Mama Vero, Mama Vero, sipaswi kumfanyia hivi, maana mimi sio binadamu, na nikifanya kitu chochote kile na yeye anaweza kuzurika. Sijui itakuweje sasa.
Hebu njoo kwanza uniambie kwangu hiki kinaendelea, sikuelewi kabisa. Hebu njoo kwanza uniambie. Una nini kwani? Maana tangu nimefika, unajua una raha kabisa. Una nini kwani?
Lakini Halima, silisha kukataza usifuatilie ya mambo.
Siwezi.
Embo yaache basi. Mimi sina tatizo lolote.
Unanidanganya, si ndio? Unanidanganya na kuuliza? Hivi mimi ningekuwa ungejisikiaje Darecho wewe? Naomba uniambie kile kitu kinachoendelea kati wewe na mume wako. Kwani lakini unakuwa mkaidi namna hiyo?
Sawa, unataka kujua?
Ndio.
Halima, kweli mimi napitia changamoto. Nateseka sana kwenye ndoa yangu. Yale aliyoongea baba yangu jana yote ni ya uongo. Hivi unavyoniona ni kipigo. Mume wangu ananipiga sana. Sina ninachokifanya kikawa kizuri kwake. Sina furaha yoyote kwenye ndoa yangu. Na yote ilianza baada ya kugundua kwamba kuna mwanamke anatembea na mume wangu. Samani dada, naitwa Recho, mke wa Amimu.
Mimi mgeni?
Amimu Kiba. Dadangu, naomba unisamehe. Nilikuwa nakuomba uniachie mume wangu. Maana yake nimefuatilia, nimefanya uchunguzi wangu, nimeshagundua kwamba unatembea na mume wangu. Ila sikuweza kumwambia mume wangu chochote. Nikaona nikufuate wewe mwanamke mwenzangu, tuyazungumze, tuyamalize. Hata maandiko ya Mungu yanasema.
Usiweze kuniambia habari za maandiko ya Mungu anasema. Wewe ni mchungaji. Mimi mwenyewe ni mchungaji. Na nina imani imenijaa tele, nimekosa tu eneo la kufungua kanisa. Alafu sasa nikwambie tu kweli kama mwanamke mwenzangu, kama ulivyosema kuhusu mume wako, sio wewe uniambie mimi niachane na mume wako. Mwambie mume wako aachane na mimi.
Sio, unanielewa? Maana mimi sijawahi kupenda katika maisha yangu. Sijawahi kupenda na sifikiri kupenda. Ninachopenda kwa mumeo ni pesa. Basi, sio, unanielewa?
Wewe unapenda pesa tu kwa mume wangu.
Sasa nimpende kitu gani? Maana kama wanaume wamejaa tele mpaka machizi. Sinachukua yote ninayemtaka. Ninachohitaji pesa.
Lakini dada yangu, mimi sija kwa ugomvi, nimekuja kiustaarabu kuongea na wewe tu. Hayo yote yanatoka wapi? Kitu gani kibaya nilichokiongea kwako wewe? Mimi ninajua kila kitu mahusiano yenu, ndio maana nimekufuata tu kiustaarabu kama mwanamke mwenzangu. Naomba uniachie mume wangu. Kosa langu lipi hapo?
Nisikilize na mimi nikwambie. Wewe ukamwambie mumeo aachane na mimi na sio mimi niachane na mumeo. Mimi kwa mumeo nafuata pesa.
Kwa hiyo huwezi kuachana na mume wangu.
Kwa hiyo nataka nikushauri kitu kimoja. Wewe dhibiti pesa ya mumeo. Nisipoiona pesa mimi, sina shida na mwanaume mimi.
Nakuuliza swali, huwezi kumwacha mume wangu?
Anuka vumbi. Na mwacheje wakati anakuja na pesa?
Hivyo unanichukuliaje mimi?
Na kuchukulia kama mwanamke mwenzangu.
Sikia nikwambie kitu. Yaani nitakuvuruga. Hivi unajua kama mwanaume anauma? Eh? Unajua kama mwanaume anauma?
Ninachojua mimi uchungu wa mimba ndio unauma, sio mwanaume. Mwanaume kitu gani wewe?
Mwanaume aume. Sasa ngoja leo nitakachokufanya hutoniamini.
Wewe.
Naomba muache mume wangu. Umenielewa? Naomba, yani nitakuvuruga vuruga hutoamini.
Wewe.
Ya
Naomba uniachie.
sikuachii. Nitakuvuruga. Yaani nitakuvuruga. Yaani hata wewe mwanaume wako unajifanya mwanaume sijui unampenda pesa, akusahau.
Yaani umecheza na hatari. Yaani kama umeshawahi kupita sehemu ukaona umeandika danger, basi huwa ni mimi.
Sikia ngombe kitu. Una cha kunifanya, sawa? Sikuogopi na huna cha kunitisha. Kwani wewe ni nani mpaka nikuogope?
Aha, swali zuri sana. Mimi naitwa Shani. Na hili jina ulikumbuka siku zote ya maisha yako mpaka mwisho wa maisha yako. Alafu huyo mume wako hatokutamani tena wala kukufikiria. Utateseka wewe kama chizi. Umeelewa? Au mbwa jalalani anatafuta chakula. Kumbuka jina hili, Shani.
Hapo ndo kila kitu kilipoharibika. Mume wangu sijui aliwekewa mdudu gani kichwani. Alianza kunipiga kama ngoma. Sio kipigo tu, bali mume wangu alianza kufilisika na tukapoteza kila kitu tulichokuwa nacho. Hata nyumba yetu ile ya kule aliuza, ndio tumehamia kwenye nyumba ilikopo ya kupangisha, na kama hivyo unavyoiona haijamalizika chochote. Haya ndo maisha ninayopitia mdogo wangu,
Kwa hiyo huyu mwanamke kashaachana naye au
bado hajamwacha.
Shani, sikiliza. Siwezi kukuacha kwa sababu wewe ndio mwanamke nilikupenda mimi dunia hii, na Mungu kaumba kakuumba kwa ajili yangu mimi ya mimi. Eh? Mimi sasa hivi nafurahi nikikuona, ila naomba usinifiche. Tulipokuwa kule, kama nimesikia kuna mtu hajafa, naomba uniambie ni kipi kipo nyuma ya pazia. Usinifiche Shani, unajua nakupenda sana.
We? Hayakuhusu. Tena naomba uondoke. Hayakuhusu kabisa. Eti ni nani? Wewe unataka kumjua wa nini?
Lakini Shani, nisipojua mimi mpenzi wako, anataka ajue nani? Eh? Wewe na mimi ni Adamu na Eva, hatuwezi kuachana kamwe. Na kupenda ila kikubwa yenyewe, siwezi kukuacha, siwezi.
hajaachana naye? Sasa Darecho unakaa hapo unafanya nini? Eh? Unapigwa kama hivyo unavumilia kisa unampenda mume wako. Kama mpenzi gani sasa? Hivi kabisa mwanamume ambaye anayekupenda kweli anakupiga kama hivyo anakuumiza. Eh? Darecho una nini wewe?
Lakini mdogo wangu,
Lakini nini?
tambua mimi nimeolewa, yule ni mume wangu.
Kwa hiyo kama mume wako
Sasa mimi nitaenda wapi?
unaenda wapi? Huna kwenu? Nakuuliza, huna kwenu? Umezaliwa, hujaporomoshwa juu ya mti wala nini? Una wazazi wako. Upo dada? Hivi ni matatizo gani? Kwanza kwa mwanaume gani yule? Eh? Kwa mwanaume gani nakuuliza? Eti kabisa unaita upendo. Upendo gani huo? Kazi anakupiga tu, kwanza umeshagundua na mwanamke mwingine na bado tu tunaangana kukaa hapa eti mume wangu, mume wangu, mume wako nini? Sikia nikwambie, tunaondoka kwanza sasa hivi. Tunaingia ndani, unachukua nguo zako zote, tunaondoka tu nyumbani. Hujaua dada yangu, upo eh? Una wazazi.
Sasa mimi nitaenda wapi?
Una nini wewe? Unatoka polini wewe? Au umetoka juu ya mti?
Mimi bado nampenda mume wangu.
Unampenda eh? Kwa unavumilia hicho kipigo eh? Mimi siwezi mwenzako. Ndio maana mwenzako mpaka leo sijaolewa kwa sababu ya mdomo wangu. Upo dada?
Sasa nakwambiaje? Kuanzia sasa hivi nikinyanyua mguu wangu na wewe upo nyuma yangu. Unanielewa kabisa? Tunaondoka. Eti nampenda mume wangu. Kwa mume gani sasa? Twende ndani. Twende ndani kwa sababu tukaona kitu cha
Halo,
Hello?
habari yako Tombombo?
Salama na kusikiliza.
Unaongea na Mama Vero.
Nishakujua, ongea.
Nisikilize Tombombo, nimekufikiria, nimeamua tu nikupe zawadi yako, zawadi ya penzi.
Unasemaje? Hii bwana, sijui nioge. Ai, nioge kabisa. Mama. Yaani siamini macho yangu. Mtoto kanipigia simu mwenyewe. Oh, Tombombo, njoo chukue zawadi yako, zawadi ya penzi. Nilijua tu lazima apige simu kwa sababu haizi kunikataa. Nimensamboi kulaleki mwenyewe kaingia laini. Haya maisha haya, yaani nilivyoaso, nilivyohangaika, mara mitekea mbavu, siku nimekula bazi moja hiyo nikayea sha. Sasa hivi mtoto kalegea, mimi wewe unafanya masiara mesa mboi wewe. Na leo bora simu yangu nilivyoweka chaji, ningekosa kuweka chaji, singekosa mambo mazuri. Yaani nikifika pale sasa kumkomesha kitu humu tu humu, yaani humu tu, yaani ule mpaka jute humu humu tu, ule humu, yaani yule sibonge yule.
Hi? Samaki huyo? Hi? Kanikimbia. Sijui nimkimbize.
Mtoto mashallah. Leo yani leo yani leo yani leo nikifika pale sina papara, sina pressure, yani mama akikaa sawa tu, yani humu, yani leo ndo humu, yani humu, sikakubali mwenyewe, afu kanipigia mwenyewe simu, njoo nikupe zawadi yako, zawadi ya penzi. Tombombo eh.
Unajua mimi sikuelewi kabisa. Sikuelewi kabisa. Una matatizo gani wewe unakwenda mtu ambaye una mateso na nini? Hebu tuondoke.
Lakini tukae tumsubirie aje tuongee.
Lakini nini, hakuna cha kumsubiri, hakuna cha kumsubiri kabisa. Umsubiri nani? Yeye nani kwani? Una matatizo gani wewe?
Tunaongea naye tuyamalize. Sasa mimi nyumbani nikafanye nini jamani?
Uongee naye nini? Twende tutajua huko nyumbani unafanya. Matatizo gani unakaa unakuwa mtu ambaye na mateso una nini wewe? Una nini wewe? Hebu tuondoke.
Lakini mimi yule ni mume wangu, mimi nakaa naongea naye.
Cha lakini hakuna kama mume wako hivi ya mambo anayokufanyia ndiko na Mungu ungejisikiaje wewe?
Yule si mume.
Ungejisikiaje? Siku ulipokubaki.
Lakini tungekaa naye sisi tukazungumza.
Hakuna cha kukaa kuzungumza naye. Yeye ni nani? Tuondoke bwana. Twende. Nani tuondoke bwana. Wewe vipi? Ndio mateso unaweza kurudia namna hii. Tuondoke.
Ni wewe? I see. Nilikuwa nakutafuta kwa muda mrefu sana. Ah. Pengo Kichogo. Nilikuwa nakutafuta kwa muda mrefu sana sijakupata. Leo nimekupata kirahisi ndugu yangu.
Kani mimi na undugu na wewe au shobo?
Ah, Pengo, tuache hayo yaliyopita. Na naomba unisamehe kwa kile nilichokufanyia. Tugange yajayo. Leo mimi nimekuja na shida moja tu.
Kitu gani?
Wakati pale tunapurukushana, tulivyogombana, wewe ukaondoka na mimi nikaondoka. Uliondoka na Eliza dada yangu. Elizi hiyo ilikuwa mfukoni mwako. Ndio maana nikaa nakutafuta dada yangu, alikuwa ananisumbua anaitaka.
Elizi? Elizi ndo nini?
Yaani kama kimdoli mdoli hivi.
Ah, ile midoli, ile mdoli lenye miguu minne.
Eh. Iko kiko wapi?
Mimi kwa ukweli nimelichoma.
Eh?
Nimelichoma.
Bwana Pengo, acha utani utani na wewe.
Sasa mimi kudanganya nini? Nimelichoma mimi sikujua kama ina umuhimu.
Ndugu zangu, kwa sasa nafikiri kila kitu kiko sawa kama mlivyokwisha kutia saini zenu hapa kwamba awali ilikuwa inatambulika kwamba nyumba iko chini ya ndugu Shani baada ya kifo cha mdogo wako, lakini kwa sasa nyumba moja kwa moja iko chini ya ndugu Kipenseli.
Unakosea. So ndugu Kipenseli, ndugu Kipesile.
Samahani, ni Kipesile. Kwa hiyo nyumba hii iko chini ya ndugu Kipesile kama mmiliki halali kwa sasa, na hapa tuko na nakala mbili, ambapo nakala moja nitamkabidhi ndugu Kipesile nakala ya makabidhiano, lakini nyingine itabaki serikalini kama kumbukumbu ya makabidhiano ya nyumba hii. Ndugu zangu, sisi kama serikali yenu ya mtaa tuko hapa kwa ajili ya kutatua kero zenu mbalimbali. Kero yoyote inayotokea katika eneo hili, basi mnafika serikalini kwa ajili ya utatuzi wa kiserikali. Tunawakaribisha sana mkiwa na changamoto yoyote, iwe nyumba, iwe changamoto yoyote inayohusu wananchi ambao wanaishi katika kijiji hiki, basi sisi kama serikali tutakuwa bega kwa bega kuwapa msaada.
Mwenyekiti, tumekuelewa.
Karibuni sana.
Tunashukuru sana.
Asante sana.
Sisi ni wananchi wako.
Ndio.
Tatizo lote tutakuja serikali za mitaa.
Karibuni sana.
Haya, tunashukuru sana mwenyekiti.
Haya.
Yaani unajua siamini kabisa. Kama sasa hii ilizi ni ya kwangu. Naimiliki vile ninavyotaka mimi. Lakini kwa upande mwingine mimi Kipesile sikuamini. Tena sikuamini hata kidogo. Yaani wewe unaweza kufanya njia yoyote na ukaja ukaniibia hii ilizi. Mimi nakujua wewe.
Ah, Shani. Muda mwingine natakiwa tuaminiane. Sababu mimi sasa hivi tushakuwa mabest. Mabest friend.
Wewe Kipesile una ubest wewe. Una cha ubest wewe. Na ndio maana yani kuna wazo ambalo nalifikiria kichwani mwangu. Kama kuna uwezekano wa kufanya jambo, hii ilizi nikaitumia mimi peke yangu. Haiwezi kufanya kazi kwa mtu mwingine, bali ni mimi tu Shani. Ines nitaishi kwa amani.
Ah, Shani. Mpaka umefikia huko. Ah, lakini mimi sina neno. Njia ipo. Lakini ni hatari sana.
Hatari kivipi?
Ili ilizi iweze kufanya kazi, iweze kutumiwa na wewe tu, inabidi tufanye tambiko. Tambiko la roho. Ambapo inabidi tuhamishe robo tatu ya roho yako tuweke kwenye ilizi. Na ndio maana nikakwambia ni hatari kubwa sana.
Sawa. Ninachotaka mimi ilizi niweze kuitumia mimi mwenyewe. Kwa hiyo hata kama roho yote wewe weka huko. Ili mradi tu ilizi asiweze kutumia mtu yoyote bila idhini yangu mimi. Nataka nimiliki mimi mwenyewe Shani kama Shani. Sio nini ninachokiongea?
Sawa, hamna shida. Lakini tukishamaliza kufanya hilo tambiko, ilizi yako itabadilika. Itabadilika kutoka duara kwenda kuwa umbo kama la binadamu.
Haina shida Kipesile, awe binadamu, awe ng'ombe, ninachohitaji ni kumiliki mimi binafsi basi.
Mungu wangu, Shani yuko hatarini.